Mafunzo ya siku 14 ya kutengeneza nyuzi na vitambaa kwa kutumia zao la pamba kupitia teknolojia ya nchini Indonesia waliopewa wajasiriamali kutoka halmashauri zote za mkoa wa Tabora, wakiwemo wanafunzi wa vyuo vya kati, kuanzia Machi 4 mwaka 2024 yametamatika, huku wajasiriamali wakiomba serikali kutoa elimu ya uzalishaji bora wa zao hilo la pamba kwa wakulima wazawa wa zao hilo, kutokana na kudai kuwa pamba inayozalishwa nchini sio bora ukilinganisha na pamba kutoka nchini Indonesia. Wakizungumza wakati wa tamati ya mafunzo hayo yaliyoendeshwa na wakufunzi bingwa kutoka nchini Indonesia kwa muda wa siku 14, wajasiriamali na wanachuo wa vyuo vya kati wanaeleza jinsi walivyobaini utofauti wa pamba ya Tanzania na ile ya Indonesia na wito wao kwa serikali.
Naomba kuwashauri wakulima wa pamba waweze kulima pamba vizuri na kuiweza iwe safi, maana pamba yetu ni chafu kuliko pamba ya Indonesia. Tumejitahidi kutengeneza nyuzi kutumia pamba ya Indonesia na ya Tanzania. Ya Tanzania imeonekana na ugumu kidogo kuliko ya Indonesia. Hivyo tunawashauri wakulima wa pamba waweze kuongeza ujuzi wa jinsi ya, wapewe elimu jinsi ya kulima pamba na jinsi ya kuivuna hadi wanapopeleka kwenye mauzo.
Wasituache katika ujuzi huu, tunatamani tuwe na kiwango kikubwa zaidi chenye ushindani wa kimataifa ambayo kama itampendeza Mheshimiwa Rais, baadhi tukaondoka kwenda kujifunza zaidi kwa Indonesia ambao wanazalisha pamba na kuweza kuchakata kwa ukubwa zaidi, tuweze kupata ujuzi huo.
Kwa upande wake, mmoja ya wakufunzi kutoka nchini Indonesia, Bi Veni Alamsia, anaeleza matarajio yake juu ya ushirikiano katika zao la pamba baina ya mataifa ya Tanzania na Indonesia.
End of our program
Ni matumaini yetu kwamba huu mwanzo ambao tumeuanzisha utakuwa endelevu, ili hatimaye tuendelee kushirikiana kutengeneza nyuzi na kutengeneza bidhaa mbalimbali kutokana na zao la pamba ambalo linazalishwa kwa wingi kutoka mkoani Tabora.
around the world.
Kwa maana hiyo sasa mimi nasema na sisi kama TWCC tunasema kwamba hawa vijana tutawashika mkono kwa sababu tayari tuna fursa ya masoko. Tukisema soko la Afrika Mashariki, lakini sasa hivi tuko tumeshajiunga tayari kwenye soko huru la Afrika, nchi zote za Afrika. Kwa hiyo nadhani hii bidhaa wanaoizalisha hapa tutaipromoti na kuitafutia masoko.
Akizungumza na wajasiriamali hao kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya ya Tabora Bwana Deusdedit Katwale anatoa kauli ya serikali juu ya zao la pamba kwa mkoa wa Tabora.
Tutumie teknolojia hii tuliyofundishwa katika siku chache hizi zilizopita, tuanze kutengeneza bidhaa itakayoitofautisha Tabora na maeneo mengine. Tumezoea kuona, ukiona kikoi cha Kimasai unajua ni bidhaa ya Arusha. Sasa nawapa challenge VETA pamoja na wanafunzi hao waliofuzu mafunzo kurudi darasani, kama ni kushindanishwa, mtengeneze brand ambayo tukianza kuitengeneza hiyo lazima kila mtu ajue kwamba hii ni brand ya Tabora.
Kutoka mkoani Tabora, Solomoni Yohana, OSM TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.